Niliona hiyo nyumba iko na kioo pande hii. Nikiwa ndani mahali amenifungia nilikuwa namuona pande hiyo. Na hapa nilikuwa naona pia hapa kuna kioo, bado naona mtu amelala pande ile msichana. So aliniweka kwa room masaa 2, 2 hours hapo. Sasa pale naona msichana mwingine mwenye anajigeuza pale, lakini ananiambia, alikuwa anakuja ananiambia usijaribu kuongea. Mimi sielewi juu nilikuwa nadhania ni mtoto, kumbe ni mtu mkubwa, msichana mkubwa alikuwa amefungiwa huko.
Yes.
Sasa hiyo akaniambia nikikataa kulala na yeye atanipiga risasi. Na saa hiyo ako na kisu. Akirusha hivi anafanya hivi inatoka na huku nyuma. Nikambembeleza, nikambembeleza, nikamwambia tafadhali usinimwagie sperms. Juu mimi najua mimi huwa najikinga, usinimwagie sperms tafadhali. So kuna shindano alikuwa amechukua anidunge. Alikuwa already alikuwa ameshika ananiambia anatafuta mshipa.
Habari ya Sis?
Salama sana.
Uko salama?
Yeah.
Asanti sana kuweza kutukaribisha maeneo haya. Huku kunaitwaje?
Huku kunaitwa Kisii Village South B Ward.
Kisii Village South B. Kwani hapa ni Wakisii wengi nini?
Wakisii ni wengi sana hapa. South B inaitwa hivyo.
Aha. Alright. Kitu cha kwanza, karibu sana kwenye stori zetu.
Shukrani.
Na sisi hupenda sana ku appreciate every lady mwenye anakujanga kwa stori zetu. Kitu cha kwanza, jua kwamba wewe ungali mrembo the way you are.
Shukrani.
Na unaweza kosa mtu ambaye anakuambia wewe ni mrembo huko nje, wao wanakuonanga tu customer, wanakuonanga tu pita, come tuende. Lakini jua kwamba dunia inakupenda, kwenye hawajai kuona, sisi tunakupenda, alright? Najifeel kwamba uko nyumbani, feel free kutupea story yako because sisi husema kwamba we listen, we hear but we don't judge. Sawa sawa.
Shukrani.
Manake maisha ambayo tunaishi, kila mtu ako na safari na kila mtu ako na story yake. Sawa sawa. Karibu sana kwenye Tales by Titus 254. Umekuwa shabiki wetu for how long?
Nimekuwa nikiwafuatilia, I think saa hii ni mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Labda kwa stori zetu kuna kitu umeweza kujifunza?
Nimejifunza vitu mingi. Kuna wale wasee niliona yani wamejitolea kusema stori zao. Na unajua wakati unasema stori yako at least hizo kitu inakutoka.
Inakutoka. Na nataka kujua ilikuwaje ndio mkakuwa na ule South Sudan, ni Msudan na kuliendaje, na umeniambia kazi ya kudanga umekaa for how long?
Nilianza kitambo, ilikuwa 2011, lakini ilishika kutoka 2014 ndio ilishika kabisa.
2014. Alright, asante sana. Mimi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na maisha yako ilianzia wapi mama, kabla uingie kwenye ndoa?
Kwa majina naitwa Esther Kanee Mengo. Mimi ni mzaliwa wa Makueni County. Kwetu ni Makueni.
Makueni.
Yes.
We ni wangapi kwenye familia?
Sisi tulikuwa watoto sita na mmoja akaaga, tukawa watano.
Watano. We ni wangapi?
Mimi ni wa nne.
Wanne. So, kwa sasa umeweza kufikisha miaka ngapi mama?
Sasa naenda kufikisha 39.
39. Very young. We ni mama?
Mimi ni mama.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Aha, mvulana na msichana?
Wasichana.
Wasichana wote. Baraka tupu. Naam. Maisha pale nyumbani ilikuwaje? Masomo kidogo ndio ukuje kujipata kwamba umeingia kwenye ndoa mama?
Sisi kwa familia yetu tulikuwa tunateseka. Si kusoma sana, nilifika class 7. Nilipokuwa class 7 mamangu aliaga. Na waliaga wakifuatana na babangu. So ikakuwa ni shida, mi nikaamua kuacha shule ili nikatafutie mandugu zangu. Niliamua kutoka nyumbani nikakuja Nairobi kutafuta kazi. Wakati nilifika huku kulikuwa na changamoto ya kupata kazi. Lakini nikapatana na mwanaume akaniambia atanioa. Mwanaume akanioa, akanipeleka nyumbani kwao. Na juu nilikuwa mdogo sana. So wakati alinioa akanipeleka nyumbani, Alikuwa ananitesa, hakuwa ananishughulikia, hakuwa anatuma pesa nyumbani. Nilikuwa nakaa na mama yake, sasa ni kama mama yangu. Mama yake ndiye alikuwa anashughulika. Nikipata watoto mama yake ndiye anashughulika. So one day nikaamua kukuja huku Nairobi. Kuja huku hakuwa anataka nikuje, lakini nilikuja by force. Nikapata ako na mwanamke mwingine kwa boma. Wakati huo mwanamke aliniona na aliona niko na mtoto wake, alifikiria mimi ni malaya. Alinimwagilia maji wakati tulipatana. Alinimwagilia maji moto, ilikuwa imechemka mpaka nilichomeka mkono. Kutoka hapo mi nikaamua tena kurudi nyumbani ili nikaelezea wazazi wake zile mambo nilipata Nairobi. Kufika huko nikaeleza mamake, nikamwambia, kijana wako nilipata ako na bibi na hakuna haja niishi hapa juu mimi sina wazazi. Nilikuwa nadhania wewe ndio utakuwa mamangu na yeye atakuwa kama babangu. So mi niliamua kutoka kabisa kwa ndoa juu hakuna haja nikae kwa ndoa na mimi nateseka.
Yeye mwenyewe alijaribu kukutafuta angalau ameweza kukufanyia yale madharau. Yeye mwenyewe alijaribu?
Alinitafuta, nakumbuka alinitafuta siku moja mtoto akiwa na miezi 3. Juu nilipata mtoto hiyo wakati nikiwa kwake. Akanitafuta. Nilikuwa nafanya kazi tu hapa commercial, si mbali sana. Lakini hapo nilikuwa sasa nimeanza kushikana na group ya wasichana. Wasichana walikuwa wanatega na mimi sikuwa najua kama wanatega, lakini walinifunza kutega juu kuna wanaume tulikuwa tunaongea nao, mwanaume anakuja anakupatia kitu kidogo. Hapo nikajua mambo ya kutega ni aje. Juu club ilikuwa hapo karibu, so wanakuja kwa club na mimi niko tu hapo karibu. Kulikuwa na salon, hapo ndio nilianza kujifunza kazi ya kushuka.
Na labda wakati huo ulikuwa unajua kwamba utakuja shtukia umeingia street, ama bado ulikuwa na ile mafikirio ya kwamba nitarudi kwa ndoa yangu?
Mi sikuwa nafikiria kama nitarudi, nitaingia kwa street. Lakini niliingia kwa sababu ya ile shida nilipitia, na nikaona wakati wa kwanza mwanaume mwenye nilienda na yeye wa kwanza, siku ya kwanza nilipatia 700 na nyumba nilikuwa nalipa 350. So ikakuwa niko na pesa ya kulipa nyumba na niko na pesa pia ya kukula.
Aha. Labda mtu anaweza uliza kwamba wakati huo ulikuwa umejifunza kushuka, maybe mbona hukuamua kwamba uendelee na kazi ya kushuka, ukaamua ni aje, acha niingie historia street?
Kazi ya kushuka ilikuwa hiyo pesa unapata na shida juu utasimama msichana mzima, lakini ukienda kulala na mwanaume unapata pesa ya haraka.
Okay. Naam, safari yako ulipoanza kuingia street, unasema kwamba mwanaume wa kwanza alikupea 700, eh? Huyu kumbuka kwamba ni mtu ambaye hamjakuwa kwenye urafiki, hamjakuwa kwenye mahusiano. Labda ukianza ulikuwa unahisi aje ukiona kwamba yes, amenipea do, lakini huyu mtu sio rafiki yangu, huyu mtu ni mteja tu, tumeweza kupatana. Ulikuwa unahisi aje kwenye moyo wako?
Sikuwa nahisi vizuri juu ni shida ilikuwa imenipeleka pale. Alafu ile kitu ingine nilikuwa naogopa ni niambukizwe ukimwi. Lakini unaenda tu, bora tu upate pesa.
Yeah. Na labda unasema kwamba mtoto akiwa na miezi 3 ndio jamaa aliweza kutafuta. Wakati huo akikutafuta alikuwa anakuulizia nini na anataka nini na sasa hiyo ushasonga?
Alikuwa ananiambia nirudi nyumbani, wanawake wakiolewa wakangi Nairobi.
Halo.
Yeah.
Ati wanawake wakioleka wakangi Nairobi?
Alikuwa ananiambia niende nikae nyumbani na wazazi wake nilime. Hakuwa anataka nikae Nairobi.
Wakati huo wewe ulimwambiaje?
Mimi nilimwambia, sasa nilikuwa nimeanza kujua kupata pesa. Mimi nilimwambia sitaki mambo ya ndoa tena. Achane na mimi nifanye kazi.
Hey. Okay, tuingie hapa kwa street. Kitu cha kwanza kabla tuanze maisha ya street. Nimeona kwamba umenionyesha kadi za SWOP ambayo kwa in full umesema SWOP ni
Sex Workers Organization Program.
Program.
Yeah.
Nimekuona uko na kadi za watu kama 10. Nikashtuka kwanza. Hizi kadi zote ni za marafiki?
Za marafiki wangu. Hata nikiwaita hapa watakuja.
Da. Alright. Hiyo ni swali itakuja baadaye. Tuanze. So mara yako ya kwanza safari ya kuingia street ulianza, okay, wakati umekodisha nyumba ni
350.
350. So mara ya kwanza umekutana na mwanaume.
Pale kwenye street, safari imeanza. Sasa ulikuja aje ukaanza kuadapt sasa safari yako ya street?
Sasa tulikuwa na marafiki, nilikuwa na wasichana watatu marafiki zangu. So hao ndio walikuwa wameanza kunitafutia customers. Wanakuja wananiambia kuna chali, tutaenda tukuonyeshe mahali fulani, ulale na yeye akupatie 5,000. Hivyo ndio nilianza.
Akupe elfu?
5,000. Na 5,000 ilikuwa pesa mingi.
5,000 hawa ni customer wapi? Hebu tueleze hawa customer sasa unaenda wapi na nini ambacho hii 5,000 inaenda kukava nini ndani? Because kumbuka kwamba ungali raw. Haujakuwa ati we ni master, bado unaanza. Haujakuwa kwa hii vitu. Unaenda kupigwa 5K.
Titus, mimi nishapewa hata 30K na mwanaume.
Ngoja wewe. Tuanzie hapa kwa 5K, tutaenda mpaka 30K. Hii 5K, mbona walikuanza kuona wakaanza wasema uanze kupata 5K? Nini hii nzuri ulikuwa unafanya yenye inapendeza ma customer? Yes.
So kuna kitu moja kwanza, Wakamba kama sisi Wakamba tunajua mapenzi, ukweli wa mambo. Tunajua mapenzi.
Alo, alo. Alo.
Tunajua mapenzi. So kitu ya kwanza unaenda unaonyesha mwanaume mapenzi. Hata wewe ukitoka hapo anafurahia, anakupatia pesa ya maana.
Ngoja. Wakamba wanajua mapenzi.
Wakamba wanajua mapenzi.
Jamani, kwa mtu mwenye hajui mapenzi.
Unajua kama unataka pesa na mtu amekwambia yenyewe nitakupatia 5,000, isipokuwa kuna wale hawatupatiangi. Akikwambia unakupatia 5,000, lazima umfanyie ile kitu mzuri ili akikupatia hiyo pesa hata yeye awe ana raha.
Leo hii umepata mteja. Umepata mteja. Amesema anakupea 10,000. Service ni gani?
Service ni aina mingi. Siku hizi mtu anaweza, siku hizi styles zimekuwa mingi. Unaweza sikia mtu amekwambia anataka mende style, gamia style, ni mingi.
Sisi utanimaliza. Ngamia style.
Iko.
Director, ulikuwa unajua ngamia style? Watu wangu mtulie. This is a sad story but lazima tucheke kidogo, lazima tuweze kuleta utamu kidogo ndio tuanze kulia wote pamoja. Unasema turudi hapo ukianza. Siku hizi umesema kuna ngamia, tutakuja kujua hii ngamia style. Watu wangu niko sure kwamba mko mnajua ngamia style ni gani. Hebu tuanze pale. Ukianza na 5,000 ule wakati, ungali msichana mwili moto, mambo ya Mkamba ameingia mjini jamani, ulikuwa unawafanyia nini?
Aha. Wakati huo nakumbuka kuna kijana kwanza alikuwa ameniambia anataka kunioa. Huyo kijana tulipatana pale Archives na akanipenda. By the way nilikuwa mzuri juu nilikuwa mdogo, nilikuwa na figa. Alini approach, mimi nikamwambia mimi sikutaki. Juu venye nilikuwa na yeye namuona alikuwa mtu mjuji mkubwa. So nikaona huyu mtu nikienda na yeye huyu anaweza niumiza. But akaniambia mimi kwanza nakutaka, naweza kukuoa. Aliniambia hivyo. Nikamuuliza utanioa aje? Akaniambia nataka tuanze urafiki na wewe na nitakuoa. Kwanza wewe ni kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mkamba. Kwa wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Makueni. Akaniambia pia mimi ni Mkamba, nimetoka pande za Kitui. Yes, akaniambia unafanya nini hapa? Sikumwambia chenye nafanya, juu sikuwa nataka ajue ile kazi nafanya. But akaniambia ananitaka. Hapo akanipeleka kuna hoteli mimi sikuwa nishawahi ingia. Alinipeleka hapo, sijawahi kula vitu zuri, akanitreat mpaka nikakula chakula ile imemixiwa. Samaki ilikuwa imemixiwa na maji ya nazi.
Nazi. Samaki wa nazi ule.
So tukakula, kutoka hapo akaniambia anataka tuende naye kwake. Huyo ndio
Sasa anakuoa.
Lakini akaniambia atanipea muda kwanza anichunguze. So tukaenda na yeye. Nilienda kulala kwake by the way. Ndio alinipatia siku ya kwanza, akanipatia 5K. Akaniambia hiyo 5K nimekupatia uende ukafanya shopping.
Uende ufanye shopping. Nayo hii usiku unasema uli perform yako yote.
Nilimfanyia kazi poa.
Ndio akatoa 5,000. Lakini amekupromise kwamba kuna Ataweza kuoa.
ataweza nioa.
So hii ndio 5K yako ya kwanza umeweza kushika.
Hiyo ndio pesa yangu ya kwanza nilipata. Na sijui kuwa nishaipata hata 1K. Hiyo ndio pesa yangu ya kwanza nilipata 5K. Au wengine mtu anakupatia hata 500, 300.
Wakati umepata 5K, ulirudi nyumbani una feel aje na Unasotaje watu wako?
Sasa unajua watoto hakuna kitu walikuwa wanajua, mimi nilijipanga vizuri. Nakumbuka kuna keki kubwa ilikuwa inatoka 150. Nilinunua hiyo keki na nikanunua soda hii ya kumix maji, hii ilikuwa inaitwa Juice.
Juice cola.
Kuna ile ingine. Kuna hii ingine ilikuwa ni juice tu lakini ya kumix maji.
Hii kama quinja.
Quinja, hiyo. Ndio. Kufika nyumbani watoto walifurahia. Wakaona mama ametuletea soda, wanazionanga kwa jirani.
Da, hawajui kwamba mam hii ametoka mahali kuiperformia.
Tena sina kuambia, hakuna mtu anajua ile kazi nafanya hata saa hii hakuna.
I know, I know, nimeona mpaka hapa heshima yenye unapewa na watu.
Venye unaniona.
Thank you so much for what you're doing in this community.
Hakuna mtu anajua, hakuna mtu anajua ile kazi nafanya mimi. Nakuja hapa nikiwa smart, nikitoka hapa huwezi jua kama ni mimi.
So tuelezee, umeanza sasa, umepigwa 5K hapo, umeona hapa ndio kazi iko.
Nikarudi tena hapo.
Sasa hiyo, hebu tueleze, ukitoka kwa nyumba unatoka umejipanga aje? Hebu tuambie umejipanga aje, juu lazima ukuwe umejipanga, si ndio?
Nikitoka kwa nyumba saa hii seme naenda kutafuta mteja, si ndio? Nakuanga na bagi yangu nimeweka ndani condom, kitu ya kwanza, na hiyo kadi yangu siachangi.
Hiyo ya prep.
Hiyo ya PEP na preps. Juu mara mingi unaweza pata sijaibeba na pengine nilisahau kumeza. Naweza enda nilale na mteja na nikimbie hapo. Kadi yangu iko na namba, sijui umeona iko na 419 KS.
Yes.
Hiyo KS inamaanisha sex worker mwenye alianzia Kenyatta huko. Tulianzia huko Kenyatta. So ni ya kitambo. Kenyatta ndio ilikuwa nilianzia hapo sasa. So naendanga nimebeba hiyo in case ni sijabeba dawa ama nimesahau kukunywa, naweza ingia hapo swap nichukue dawa nikunywe.
Dawa inakusaidiaje? Hebu tuelezee prep na hiyo.
Inanisaidia.
Yes.
Yeah. Hiyo dawa inanisaidia in case nikilala na mwanaume kama ako HIV positive siwezi pata ugonjwa.
Oh, hiyo ndio prep.
PEP.
Pep.
Kuna PEP na PrEP.
Pep tunatumia saa ngapi?
PEP naitumianga asubuhi na natumianga mara moja asubuhi.
Na prep?
Pia PrEP unaweza tumia inategemea na mahali wewe unataka, unaweza tumia usiku ama mahali umejipangia siku ya kumeza, masaa ya kumeza yani.
Naam, kwenye safari yako, je, ni wanaume aina gani ambao umekuwa ukikutana na wao na ni changamoto aina gani ambazo ulikuja kukutana nazo? Imagine umekuwa katika hii industry for 15 good years. That is from 2011. Watu wangu, ninapoangalia kadi yake ya swap inamaanisha kwamba inaonyesha kwamba entry yake ni 2011 mpaka wa sasa. Je, ni wanaume aina gani ambao umekuwa ukikutana na wao, na je, ni wangapi wamekuwa wakikudhulumu, na ni vitu aina gani ambavyo sisi watu wa kawaida wenye tuko huku nje hatujui vitu ambavyo nyinyi wanadada ambao mnadanga pale kwa njia mnapitianga?
Kama mimi naweza sema nimepitia magumu. Kuna mwanaume nilipatana na yeye. Tulipatana inaitwa hapo Ngara. Huyo mwanaume alikuwa ni Muhindi. Sidhani ni Muhindi ama ni kabila gani, lakini alikuwa anakaa Muhindi. So huyo Muhindi nilienda na yeye. Huyo Muhindi alinifanyia vituko na hakuwa ametahiriwa. Mpaka ananiambia atanikula mpaka nyuma kama nataka anilipe.
Ngoja, mlikuwa mmesikizana how much mkienda?
Nilikuwa nimesikiza, unajua nilikuwa nimezoea sasa kupata pesa mingi, ile 5,000 nilipata. Sasa nilikuwa nataka tena nipe 5,000 na tukasikizana, akaniambia atanipea. Lakini hiyo 5,000 aliniambia atanipitia nyuma simu tu ndio anipee hiyo pesa.
Mmeingia kwake?
Tukaingia kwake.
Amekupeleka nyumbani ama amekupeleka hoteli?
Ni kwa hoteli, si kwa nyumba yake. So tulipoingia kwake akaniambia kama unataka nikupatie 5,000 lazima niingie simu tu. Nikamwambia kwanza nataka kuona hiyo diki yako. Akanionyesha, nikapata hajatahiriwa. Nikajiuliza huyu mtu atanitumia na hii kitu yote. Nikamwambia wacha tu, mimi sitaki. Akanifungia kwa nyumba. Akaniambia itakuwa lazima tulale na wewe. Na juu nilikataa, hii ni changamoto bado. Wakati nilikataa simu tu, akanitumia mbele, alikataa akinilipa.
Na ni usiku?
Nilitoka kwake saa 4:30. Nakumbuka ndio nilipata gari ya mwisho kunibeba pale hapa namba 11 zinakuanga. Nilipata na gari ya mwisho, watu wakaniambia ati kulikuwa kumenyesha, ati hii gari ndio ya mwisho. Nikawauliza, mimi kweli nitafika South B? Wakaniambia utaenda.
We ndio wa mwisho, na kama nilikuwa nimewekewa ile sambaza.
Yes.
Kama utakaa hapa, we baki, na ukibaki hakuna gari nyingine.
Wakati ukitoka kwake, ukitoka kwa huyo Muhindi, amekutumia juu amekataa, umekataa kuweza kutumika simu tu na amekutumia normal. Hii normal ilikuwa for how long? Kiasi na akatoka ndio sababu akakufukuza ama?
Hakunitumia sana juu alikuwa amekata, si nilikuwa nimekataa nitumie simu tu. Yeye haja yake alikuwa ananiambia watumiangi wanawake sana huko mbele. Na kwanza alikuwa ameniambia kuna kitu aliniambia na unajua wanaongeanga Kihindi, alikuwa ananiambia kama iko taka mimi iko ingia huko nyuma, kama taka mimi iko pea wewe 5,000, kama iko taka huko mbele mimi iko pea wewe 3,000. Unaona? Alikuwa ananiambia hivyo.
Huyu ni mzee ama ni kijana?
Ni mzee, we alikuwa mzee. Alikuwa mzee, alikuwa I think alikuwa na huku 50 something.
Naam. Umetoka umeingia kwa matatu unaelekea nyumbani. Je, unahisi aje ametoka na pesa yako?
Nililia juu ujue saa hiyo watoto wananingojea. Sina kitu. Na nilikuja na tukalala. Hii kunywa strong tea hatujaanza saa hii. Tulianza kitambo.
Eh?
Tulianza kitambo. Nilikuwa nakuja naangalia naona hawa watoto, sina otherwise, sina kazi, sina nini. Strong tea. Sikuwa nakosa sukari. Nilikuwa naamua hata kama ni sukari quarter nikae nayo. Juu nilikuwa najua maisha venye iko.
Na watoto hawajui mama anadanga.
Hata saa hii nitakwambia huyu mama sijui kama
It's okay. Nimeona amelia, amebreak, amebreak.
sijui kama atanisema hata huko nje.
Nimeona amebreak, it's okay, it's okay, it's okay. Ni life, okay? Ni life. It's okay. Sasa aha. Kuna mahali ambapo umesema kwamba Titus nishaienda na mtu akanipea 30,000. Ilikuwaje? Mlikutana wapi ndio ikakuwa hii 30,000 anakupea?
Sasa kuna mumama, huyu mama ni mzee, I think ako 60 years na ni sex worker. Huyu mama alikuja akaniambia, kamrembo, venye uko na haga, kuna wazee wako Westlands. Na wazee wanapenda watu kama wewe. Huyu mzee hataki ulale na yeye, anataka tu mshikishike. Nikamuuliza, uko sure huyu mzee ataenda kulala na mimi? Akaniambia hata mimi ndio nakwambia. Na ujue hakuwa ametoa hiyo 30,000, alikuwa ametoa 40,000. Huyu mama akakula 10 juu ya kumtafutia mtu. Akaniambia niende. Nikamuuliza si tutaenda na wewe? Akaniambia eh. Akaniambia ah, twende. Tulienda Westlands, hata siwezi kumbuka saa hii ni wapi. Tukakaa kwa club. Wanapenda mahali hakunanga makelele sana. Wanapenda mahali kuna hizi nini zimetulia tulia, hizi
Miziki zimetulia tu.
Tukaenda nikaonyeshwa mzee. Nikajaribu kuuliza, kai, huyu mzee ndio nitaenda na yeye? Huyu mama akaniambia relax, mrembo relax. Tukakaa wakakunywa, baadaye akaniambia mi naenda, sina wachana huyu, nitakuja kukuchukua kesho. Mimi na mzee wangu tukakaa hapo. Akanitishia kuku nikakula, akaniambia basi.
Wanaandaa matandiko.
Tukaenda venye tulienda, huyu mzee akaniambia mimi paka yangu haishikangi panya. Nikamuuliza aje, akaniambia paka yangu haishikangi panya, nataka unishike shike kila mahali. Kumbe alikuwa anataka
Paka yangu
haishikangi panya.
Halo.
So nikamuuliza sasa unatakaje? Akaniambia nishike shike, mimi hapa utatoka ukiwa sawa.
Na kweli paka
Ni ukweli, haikuwa inashika panya.
Paka ana makucha. Usiku mzima?
Hapana. Alinileta mpaka huku South B. Alikuwa mzee mzuri. By the way, alikuwa mzee mzuri. Huyo hakunifanyia madharau.
Lakini ulimshikashika venye inafaa.
Akaniambia nimfanyie massage. Nikamfanyia massage. Alikuwa na ako na vitu zake zote za kufanya massage. Mimi nikamfanyia massage kila mahali mpaka ananiambia nimfanyie kwa penis. Mimi nilimfanyia kila kitu. So asubuhi akaamka akaniambia, ulinifanyia kitu poa. Nilihesabiwa pesa, mimi sikuamini Titus. We. Nilihesabiwa pesa.
1, 2, 3, 20, 25, 30K.
30. Venye alinihesabia hiyo pesa, nikakuja nyumbani. Si unakumbuka nyumba nilikuwa nalipa pesa kidogo.
Nikalipa hiyo nyumba. Ilikuwa miezi, I think nililipa miezi 6. Nikajua sasa hakuna kusumbuliwa. Ile kitu inanisumbua ni chakula na mambo ya watoto ya shule. Juu watoto nilikuwa nimewapeleka shule hizi, si shule za pesa mingi, nikalipa. So nikakaa bila stress sasa. Lakini bado nilikuwa natafuta customers, unaona? Tukaendelea hivyo, pesa ikaisha. Pesa zilipoisha, huyo mama nikamrudia ule.
Kamwambia nitafutie mzee kama ule.
Nitafutie mzee kama ule.
Ule tu wa kushikwa mwenye paka haifanyi kazi.
Hataki Sifanyi. So wakati nilimwendea akaniambia, ah, huyo mzee alihama, hayuko huku, alienda nchi za nje. Nikasikia vibaya, juu at least huyo alikuwa, nilikuwa nadhani huyo ndio tena atanisaidia tena. Juu kutoka hapo sijawahi pata mtu mwenye ananipatia pesa Hakuna, hakuna tena, hakuna.
mingi kama ile. Mlikuja kukutana wapi na Mgambia?
Mgambia tulipatana hapa South B. Sasa nilifanya bidii nikasema wacha niingie kwa salon. Hapo kwa salon ndio nitakuwa nikitarget wanaume.
Halo.
Yes.
Salon.
Eh, siwe kuna wenye wanakuja wanatengenezwa nywele ama mtu anakuja na bwana yake, si nitakunyang'anya tu. Si ndio?
Halo, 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 halo. Hold up. Ehe, ukaingia salon.
Eh, nikaingia kwa salon hapa South B.
Sasa umechange tactic.
Ehe. So hiyo salon nikaandikwa. Nikakuwa mimi ni kuosha kichwa na alafu nasuka suka watoto, natengeneza watoto nywele. By the way, hapo ndio nilijulia kazi yote ya salon, kufanya pedicure, manicure, kila kitu. Hakuna kitu sijui kutengeneza ya nywele, kushuka weave, hizo vitu zote najua, imagine. Kwanza mimi nikikutengeneza nywele hautaamini kama ni mimi.
Oh.
So nikakuwa hapo ndio natengeneza nywele na target customers. Wapi? Hakuna. Siku moja sitawahi sahau hiyo siku. Mgambia alikuja. Akasema anataka kutengenezwa. Alinyolewa. By the way, hapo next kulikuwa na kinyozi, akanyolewa, alafu akasema anataka kuoshwa nywele. Na si mimi pia nataka hivyo. Akakuja. Nikamuosha vizuri sana. Nilikuwa namuosha pesa, alikuwa na pesa ilikuwa imewekwa, yani zile pesa zimepangwa vizuri, zimefungwa na blanda, ikaanguka. Mimi nikachukua hiyo pesa na kumbe ananiona na mimi sijui.
Kwa kioo.
Eh. Nikachukua ile pesa nikaweka kwa mfuko. Nilikuwa navaa vinyasa. Nikaweka kwa mfuko. Huyo Mgambia ananiona. Nikamaliza, nikamweka kwa dryer, nikamkausha vizuri. Alipoenda kuangalia pesa akapata hakuna. Sasa nikajaribu kufikiria nikikata na hii pesa tutafanyiwa search hapa nisipatikane nayo. Nikamwambia ni mimi nilikuchukulia ilianguka. Akaniambia basi. Kumbe akafurahia mimi ni mtu mzuri nimemwekea ile pesa. Akaniambia sasa nitarudi jioni na nilikuwa nataka tuongee na wewe. Tukamaliza kazi jioni akajileta. We. Huyo mtu najua kuwa anajua Kiswahili. Huyo mtu alikuwa anaongea Kizungu na saa hiyo zingine
Zinapita.
Alikuja akaniambia anataka tuende kwake.
Na saa hiyo unajua uko kazi. Unaona umetega imeingiana. Mtego imeshika.
Hey. Nikamuuliza unakaa wapi? Akaniambia nakaa hapa Golden Gate. Golden Gate iko tu hapa karibu. Nikamwambia ni sawa, wacha tufunge hawa waende wasinione alafu nakuja. Nikamwambia hebu tuende kwanza unionyeshe mlango. Mimi nikajifanya natoka kutafuta change. Tukaenda akanionyesha nyumba yake mahali iko. Nakwambia sitaisahau. Nikiingia kwa hiyo nyumba nilipata hawa mama wanao au wanafuanga nguo. Kuna mmoja sijui alikuwa amekuja kudai pesa yake hapo kwa hiyo plot, mahali wanaishi hiyo plot sasa. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia nataka kuna mtu ameni, akaniambia unaenda kwa Mgambia? Nikamwambia hapana, umejuaje? Akaniambia huyu ndiye anabebanga watu. Na sasa unajua mimi niliona pesa. Nataka ile pesa. Nilienda vituko zenye nilifanyiwa huko.
Kwani Mgambia alikufanyia nini?
Huyo mtu alilala na mimi. Eh?
Mm?
We, mi ni kama hao watu wanakunywanga dawa. Yaani akuwa ana, yani venye mtu huwa unalala na yeye anakupumzisha, huyo hakuwa ananipumzisha. So ikafika tu next time nikamwambia sasa nitapiga nduru. Akaniambia usipige nduru. Fanya hivi. Twende nikusindikishe uende. Huyu alinipatia 2,000. Akaniambia we enda, nitakuja kesho kwa salon. Huyo naye Ilikuwa kitu saa 4.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Huyo naye kutoka hiyo wakati ni kama alienda akiendanga, sijawahi muona tena.
Lakini unasema kwamba kwa masaa mawili matatu.
We, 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 we. Wacha tu. Hao watu ni kama anakunywa dawa ndio aende alale na wewe.
Oh yeah. It's okay, mama.
So
It's okay. It's okay. It's okay. Saa hiyo umepata hiyo 2K, unakuja kwa nyumba, watu huyu umewabaia nyama.
nimepitia. Kuna duka iko pale juu ilikuwa inauza hizi katakata nyama za kuku. Nilikuwa napita hapo nachukua kilo moja. Kilo moja si pesa mingi, unaweza pata ni 30, 50. Unanunua mingi, ukipelekea watoto wanafurahia. Na wajui hiyo pesa umetoa wapi.
Ndio pesa umetoa wapi? Naam, kitu ambacho leo hii kimeweza kunifanya niweze kutafuta ni after kusikia stori yako ya kutisha, lakini jinsi ambavyo umekuja ukatendewa kitu ambacho kimekuacha ukiwa traumatized in one or another way. Hebu tueleze ulikuja kupatanaje na huyu Msudi?
Sasa kuna rafiki yangu ako hapa Capital Center. Huyu rafiki yangu aliniambia, "Esther, jioni tutaendanisha pamoja tukienda home." Nikamwambia ni sawa. Akaniambia but tutapewa lift. Nikamuuliza na nani? Na rafiki yangu. Nikamuuliza huyo mtu namjua? Akaniambia atani drop kwanza, a drop chali mwingine, alafu aende akakudrop. Nikamwambia uko sure niko safe? Akaniambia uko safe. Nikamwambia ni sawa. Si mimi nikapanda gari. Tulipanda nyuma na yeye na huyo mwanaume alikuwa mbele na huyo mwingine. So hiyo ni kitu ilikuwa imepangwa tena, sitasahau hiyo kitu ilikuwa imepangwa. So huyo mwanamke tulikuja akadropiwa, mwanaume nikaona amedropiwa. So mimi tukafika mahali nafaa kudropiwa hapa juu. Huyo mtu alipiga hiyo gari, yaani akaweka mafuta, Twende tukiendanga.
Mafuta.
Na najaribu kumuuliza, na saa hiyo unajua vioo zimefungwa, ni kama alikuwa ameweka lock. Najaribu kushika hivi, ananiambia ninyamaze. So mi tukaenda mahali nilishuka, na unajua saa hiyo ni usiku sasa, mimi hata sijielewi niko wapi. Najaribu kuangalia nje sioni, juu gari kwanza ilikuwa na tint. Anilitoa all the way from Capital Center mpaka Taj Mall. So kufika Taj Mall saa hiyo amenishikia gari, ananiambia nikapandishwa, nikapandishwa, nikapandishwa juu mahali.
Mmetoka naye kwa gari sasa.
Si ndio? Sasa unajua mtu amekushikia gani, utafanya nini? Na ni usiku na hakuna mtu anamuona. Mahali, kwanza hapo mahali hakuna watu. Mimi hata sijui hapo hiyo nyumba inafaa hata kubomolewa. So tukaenda. Tulipofika kwa nyumba, mimi niliona hiyo nyumba iko na kioo pande hii. Nikiwa ndani mahali amenifungia nilikuwa namuona pande hiyo. Na hapa nilikuwa naona pia hapa kuna kioo, bado naona mtu amelala pande ile msichana. So aliniweka kwa room masaa 2, 2 hours.
Saa hiyo anafanya nini ya mwenyewe ukimwangalia?
Alikuwa anakunywa kitu kwa glass na ako na sigara. Alikuwa anavuta sigara, anakunywa kitu. Imagine 2 hours ukiwa peke yako na hujazoea.
Umefungiwa kama kondoo.
Sasa nikakaa hapo. Sasa pale naona msichana mwingine mwenye anajigeuza pale, lakini ananiambia, alikuwa anakuja ananiambia usijaribu kuongea. Unaona? So mwanaume nikamwambia, Huyu tu anafungua anakuja ananiambia, ananifanyia hivyo.
Oh, nani anakuambia usijaribu kuongea? Na huelewi ni kwa nini anakufanyia hivyo?
Mimi sielewi juu nilikuwa nadhania ni mtoto, kumbe ni mtu mkubwa, msichana mkubwa alikuwa amefungiwa huko.
Yes.
So akaniambia, mi nikanyamaza. Akamaliza vitu zake, sasa ndio akakuja. Saa hiyo ni usiku ujue. Saa hiyo akaniambia nikikataa kulala na yeye atanipiga risasi. Na saa hiyo ako na kisu. Tyrus alikuwa ananiwekelea kisu. Mimi hata siamini. Alikuwa anachukua hiyo kisu hivi. Alikuwa anachukuanga hiyo kisu hivi. Ni kama hii bairo hivi. Unaona hiyo kisu ameshika hivi? Si hapa ndio inafaa kunidunga. Akirusha hivi anafanya hivi inatoka na huku nyuma.
Hey.
Sasa nikamwambia usiniue, usiniue kwa sababu mimi ndio nasimamia watoto wa ndugu yangu, mimi ndio nasimamia watoto wangu. Na kuna kai, mimi nikamwambia kuna mtoto mwenye ako HIV positive Mwenye namshughuli akaniambia nitakuua, nyamaza. Alinipiga ngumi hapa, akaning'oa hii jino. Akaniambia leo ni mimi na wewe. Ukikataa kufanya, aliniambia anataka kulala na yeye simu tu. Akaniambia anataka, hata alikuwa ananiambia ni mlambe. Nikambembeleza, nikambembeleza, nikamwambia tafadhali usilale na mimi. Na nikamwambia tafadhali usinimwagie sperms. Juu mimi najua mimi huwa najikinga, usinimwagie sperms tafadhali. Akaniambia sawa. Lakini nikimwambia hivyo ananipiga. Akalala na mimi. Hiyo usiku yote akalala na mimi.
Alikutumia both sides.
Nilikataa, nilimbembeleza lakini nikamwambia asilale na mimi tena, na sitampatia simu tu kwa sababu sijawahi fanya hivyo. Na hata nikitoka hapo atakuwa rafiki yangu, hata akiniambia twende tulale na yeye tena nitaenda. Akanifanyia vituko. Akaniambia nimlambe, mimi nikakataa. Nikamwambia hapana, sijawahi fanya hivyo. Akaniambia wasichana wa Kenya tunakuanga wa cheap sana. Anataka kunifanyia vituko yenye hakuna mtu mwingine atawahi fanya kama mimi. Nikamwambia aki nisamee tu. Akaniambia ati toka uende. Nikitaka kutoka ananishika, ananivuruta, ananikalisha chini.
Sasa hiyo ako kwa madawa.
I think hizo ni dawa alikuwa anakunywa.
Na huyo mtu ambaye ako pale kwa kioo, huyo mtu mwenye ako kwa ile kioo ile side ingine, anasikia chenye kinaendelea?
Hakuwa anasikia. Angekuwa anasikia angegonga, ama pengine huyu mtu anafanyanga hivyo, analeta wasichana hapo na mwingine anamweka huko. Pengine huyu ni wa jioni, mimi sijui. So kuna shindano alikuwa amechukua anidunge. Alikuwa already alikuwa ameshika ananiambia anatafuta mshipa. Unaona hapa? Alikuwa anataka kunidunga hapa. Sasa nikajaribu kufikiria. Kuna msichana aliniambia alidungwa hiyo shindano akaanza ni kama kukufa polepole. Hata saa hii hayuko sawa huyo msichana. Nilimbembeleza. Titus, kama kuna mtu nilimbembeleza ni huyo. Nilimbembeleza nikamwambia tafadhali nakuomba. Nakuomba tu. Mimi ukiniua familia yangu imeisha na wale watu nasaidianga wameisha. Akaniambia sawa basi sasa toka uende. Niliacha panti yangu hapo nikakimbia. Nikaenda. Kufika chini ndio nikapata mtu wa nduthi. Mtu wa nduthi akaniuliza ni nini? Saa hiyo nimefura macho, nimelia usiku mzima, nimefura macho, hata huku uso nimefura, alikuwa amenigonga hapa, ndio hii jino ikong'oke, alikuwa amenigonga vibaya sana. Mtu wa nduthi akaniambia, na wewe ulikuwa, nikamwambia tafadhali twende tuongee hiyo kitu nikiwa kwa nduthi. Ndio tukaenda, akaniambia wewe, hata wewe ni mjinga. Hiyo nyumba wasichana wanaletangwa hapo na wanafanyiwa vituko. Nikamwambia sasa nitafanya nini? Akaniambia sasa nakupeleka ukaripoti. Nikamwambia basi. Lakini niliona ni kama huyu mtu wa nduthi alikuwa anajuana na hao watu. Kwa sababu aliniambia na hata ukiripoti hakuna kitu itafanyika.
Yeah.
Titus, nilienda nikaripoti na hakuna kitu ilichukuliwa ati wenye unaweza chukua hatua haraka. Askari walikuwa wananiambia, walikuwa wananichekelea ati wasichana nyinyi ni malaya sana, hata hii kesi hakuna mahali itaenda. Nikaenda nikauliza askari mwingine, akaniambia huyu mtu ni kama tunamjua na hivyo ndio anafanyanga. Nikamuuliza na sisi twende tumshike juu najua mahali anakaa. Na huyu mtu wa nduthi akasema mimi nimejitolea niwapeleke mpaka mahali hiyo nyumba iko. Wasichana wanaletangwa hapo na wanatoka wakilia. Imagine hivyo iliisha hivyo. Mimi nililia na nikaamua nikuje kwa nyumba na nikaamua nijiue.
Oh, no.
Nakwambia Titus, niliamua kujiua kwa sababu hata saa hii naogopa. Mimi hata wanaume, mimi saa hii naogopa mwanaume akiniita juu naona anaweza enda kunifanyia zile vitu kwa yeye.
Anaenda kutendea ile unyama.
Saa hii sikai karibu na wanaume, hata mwanaume akiniongelesha namfanyia hivi. So nilikuwa nimeamua kujiua. Titus, niko na dawa. Niko na dawa, ni venye sijui saa hii mahali imewekwa. Sababu ilikuwa jana tulikuwa tunatengeneza hapa. Sijui mahali iko, nilikuwa nimeamua kukunywa hiyo dawa nikufe. Lakini nikajiuliza, yes, nitakunywa nikufe. Hao watoto watashughulikiwa na nani? Niko na watoto wa ndugu yangu, niko na watoto wangu, niko na huyu mama mwenye namsaidianga. Na hata yeye hajuangi ile kazi mimi nafanya. Mi nikasema sasa wacha nifikirie kwanza.
Oh no.
Uzuri ile kitu nashukuru Mungu. Mimi nataka kuacha hii kazi kabisa, lakini nitaacha nifanye nini?
Kitu cha kwanza, Wakati ambao ulitoka kwa nyumba ya huyu jamaa, kumbuka kwamba mlikuwa na marafiki ambao mlikuwa mmeenda na wao, ndio huyu jamaa kuja kutan atoroke na wewe. Ulikuja kujuaje marafiki wako ama rafiki yako ndio aliweza kukutendea, aliweza kuset up hivi?
Huyu msichana alishikwa akawekwa ndani.
Oh, ulimripoti?
Eh, hata niko na OB.
Yes.
Nilimripoti, akashikwa, akawekwa ndani na hata hakumaliza 2 hours akatoka. Na nikaambiwa na rafiki yangu mwingine hapo juu hata siendangi huko siku hizi. Alinipigia akaniambia huyu msichana anajua chochote kilikuwa kinaendelea, anajua na alikuwa amelipwa. Juu hao ni watu tunashindanga nao na haezi nificha. Aliniambia hata huyu kijana wakati nilikaa siku 3 alikuja akamwambia anatafutwa, anaitwa Nixon, akamwambia anatafutwa. So huyu kijana hakuwa anaenda hapo, aliacha kuenda hapo. Juzi ndio niliambiwa ni kama ametolewa huku akapelekwa sijui ni Samburu. Nikawauliza na ni askari, wakaniambia wewe usitaki kujua, lakini tunaongea kwa simu nao. Sitaki maneno yao, hata sitaki kuonekana nao. Mimi nilikuwa nimeamua juu kijana alinifanyia vitu kwa zenye sijawahi fanyiwa, nijiue, nijimalize na ndio nisiwahi fanya hiyo kazi tena.
Pole mama, kaza kamba, itakuwa sawa. Kitu cha kwanza nimefurahi kuwa kwamba we ni mama ambaye uko very strong, ni sababu ya wadogo wako, labda ni sababu ya watoto wako. Na kitu ambacho kidogo pia kimenipendeza ni kwamba imagine kwa nyumba yako umeweza kuhost watu wengine kama huyu mama ambaye nimeweza kumpata hapa, ambao walibomolewa nyumba. Ni nini ambacho kilikufanya uweze kuchukua mwenzako, mtu ambaye si wa damu yako, ukaamua uweze kumchukua na kumweka kwa nyumba yako, na wewe mwenyewe unajua vizuri kwamba lazima uingie street utafute ndio wakule?
Tena si nilienda kwao mahali walikuwa wamebomolewa na mahali walikuwa wanakaa. Walikuwa wanakaa usiku yote. Wamekaa chini juu hakuna mahali pa kulala. Nikajaribu kufikiria, nikajiuliza kuna kiti, kuna mahali hapa unaweza lala, na ni mtoto ako shule. Nikaamua nimchukue akuje akae hapa mpaka ile siku na yeye Mungu atamuonekania. Lakini nikaamua ile kazi nafanya sitawahi mwambia. Watakuwa wakikula na hawataijua ile kazi nafanya.
Na wakati ambao mnaenda alafu mkose, huwa mnaichukuliaje?
Tukikosa, hata kama ni nini niko nayo, hata kama ni shilingi 10 tunashare. Juu saa ingine kama leo si nilikuwa na hiyo 50 bob. Hizo mandazi nimenunua ya 40. Nikanunua hiyo majani wamekunywa. Hiyo gas hakuna sahi. Sijui hata mtoto akitoka shule atakula nini. Saa hii nikikuonyesha simu yangu nimekopa kila mahali juu ya hawa na wengine ndio waweze kukula. Lakini mimi nakaa nikisema Mungu siku moja atanionekania. Na pia nilikuwa nasema kama inawezekana mimi siwezi rudi hii kazi. Juu naye nikijua watu wengi watasafa. Hao watoto wa ndugu yangu ni watatu, watoto wangu ni wawili na watoto wangu mama ni wawili. Saa hii nikisema nijitoe uhai watakuwa wakikula wapi?
Okay. Okay. Naam, kitu ambacho nataka uweze kufanya ni kwamba kupitia kwa story yako, nini hicho ambacho umeweza kujifunza, kitu ambacho maybe kupitia kwa story yako, kitu ambacho leo hii mtu ambaye anakuwatch anaweza jifunza pia?
Wenye wananiwatch naweza waambia watafute mbinu ya venye wanaweza saidika, lakini si hii kazi nilikuwa nafanya ili niweze kusaidika. Hiyo sio kazi, hiyo ni mateso.
Na kitu kingine, saa hii mna survive aje?
Kusurvive kwangu kama saa hii, pengine sasa nitoke nje juu sitaki kwenda mbali watu, juu mi naona nikienda naweza patana na mtu mwenye ni kama ule alinifanyia hivyo, naweza omba hata mtu 200 hapa. Nimekwambia hii nyumba saa hii iko na miezi 2 bila kulipwa, lakini saa hii nikikutana na mtu anipee 200, hiyo 200 naweza ifanyia budget ili tukule, lakini anytime, nakwambia anytime saa hii Titus, tunaweza fukuzwa hapa. Na hakuna mtu saa hii unaweza enda umwambie akupatie 5,000 akupatie ati ukuje ulipe nyumba. Haiwezekani. Ni ngumu.
Hii nyumba mnalipa pesa ngapi?
6,000 na stima 500.
Watu wangapi mnaishi kwa hii nyumba?
Tunaishi watoto wangu wawili, watoto wa mama wawili na mimi na huyu mama. Na niko na wale watatu wa ndugu yangu wakitoka shule wanakuja hapa. Na niko na huyo mmoja mwenye nilimchukua, wazazi wake walikufa. Huyo mwenye ako HIV positive anakujanga hapa.
Na hao wote unawalisha na?
Si ni hiyo sex work tu, hakuna kazi ingine. Mimi sina kazi ingine.
Unawalisha na street. We mwenyewe ushaifikiria siku moja kwamba mi God nikablesiwa nipate 20,000 ama nipate 50,000? Ushaifikiria ukae chini maybe ni nini ambacho we mwenyewe ushaifikiria mimi tu nikapata do? Let's say saizi umepata mtu amekupea 100,000. Let's say uko na 100,000. Nini chenye ushaifikiria, ushaitamani kwa maisha yako kufanya?
Mimi sahii mtu anipatie 100,000.
Yes.
Naeka salon yangu juu mimi najua kusuka nywele.
Alright.
Naeka manguo hizi za kuuza hizi mpya mpya, naweza enda, niwe naenda Garissa, naweka hizo manguo hapo nje. Mahali kuna salon yangu, najua nitafanya salon na nifanye niuze nguo.
Ushaitamani kabisa kukuwa na biashara yako?
Kabisa, kabisa, kabisa. Hata nilikuwa nadhania huyo kijana atanipatia pesa niweke biashara, huyo nilienda na yeye. Lakini hakunipea kitu, nilikuwa nimesema hata nipatie 20,000. Mimi nitaenda nitafute nguo niuze. Manguo za kuuza juu hiyo at least ni pesa kidogo. Salon itanibeba pesa mingi. Nilikuwa nimesema nitakuwa nikiuza manguo.
Umekuwa kwenye salon, salon ina range pesa kama ngapi ndio ianze? Salon ndogo tu, tusiweke high end. Salon ndogo ni kama pesa ngapi?
I think nikiwa na 70,000 naweza weka salon.
Sure.
Juu naweza nunua tuseme 100 kwa sababu dryer, blow dry na zinaitwaje hizi rollers, vichanuo, mafuta na chemicals kidogo tu. By the way, hizo vitu ziko na pesa mingi, but mi nikipata hata 100,000 naweza weka biashara yangu. Ndio hata hii kazi sitaki kabisa, sitaki. Mi hata mwanaume akiniita saa hii, mi siwezi enda. Hata ndio nilikuwa nafikiria kwa saa hii tukikuja tufungiwa hapa, sisi wote tutatoka hapa, nitaenda wapi? Nitafanya kazi gani? Sina pesa.
It's okay. Naam, labda nimekuona ukiona zile kadi za wenzako, mbona ukaamua kuweza kuwaekea zile kadi? Mbona wao wenyewe wasijiekee?
Nawawekea kwa sababu wengine ni wasichana na wanakaa na wazazi.
Na wazazi hawajui.
Na wazazi hawajui. Hata wewe Titus, kama wewe mwenyewe unaweza penda mzazi wako ajue kama wewe unajiuza? Haya, wengine ni wabibi za watu.
Hey? Wako kwa ndoa?
Wako kwa ndoa, lakini unapata mwanaume ni mlevi, aletangi chakula kwa nyumba. Anaamua kufanya hii kazi asomeshe watoto. Kuna wengine wanabahatika, mtu anapata mtu mzuri anamwambia mimi sitakulipa lakini nitakuweka kama side chick.
We.
Wako.
Mama kwa miaka 15 saa hizi, hii kazi ulianza ukiwa na around miaka 26, kitu kama hicho, kitu miaka 26, is it 26? 25, 26.
Sikumbuki ni miaka ngapi.
25, 26. Umekuwa ukijiprotect aje?
Ukipata mtu mzuri, kuna wale watu wazuri pia wanataka kinga. It's like unaweza pata mtu hata yeye mwenyewe akwambie nataka tupimwe. By the way, nilikuanga na hizi self test. Mtu anakuja anakuambia yes, mi nimekupenda. Na mi namwambia juu mimi pia nimekupenda na siwezi penda nishikwe na ugonjwa ama mi nikuambukize. Nataka tupimwe. Kuna wale watu wazuri wanakubali mnapima mkiwa wawili. Aya, pia natumianga CD. Niko na condom hata hapa.
Ile ya kike ama ya kiume?
Ya kike na ya kiume niko nayo. Ya kike nilikuwa navaa kama tuseme mtu akiniita Utawala, naweza vaa saa hii na niende nayo.
Unavaa ushinde nayo?
Si ndio? Ndio ishikane na mwili.
Ewo. Mtu akiingia anajuanga iko?
Hawezi jua. Pengine wale wanaume wako na tabia mbaya, mwenye anakushikashika huku ndiye anaweza jua iko.
Na mnaruhusu mwanaume kushurusha mkono huko chini?
Siwezi kubali. Lakini kuna wale wanataka, mtu anataka hata kukuweka vidole.
Sizo ni changamoto pia.
Si ndio? Kuna wanaume wako na tabia mbaya, mwingine anataka kabla kuweke penisi yake kuweke kwanza vidole.
We? Maneno haya, what these ladies are going through, man. We. Naam. At least niko sure kwamba umeweza kuheal kwa moyo wako kuweza kuongea na sisi. Labda ushaijiuliza siku moja, wewe uhusiano wako na Mungu. Wewe uhusiano wako na Mungu uko aje? Je, unampenda Mungu ama ni wewe ni wale ambao wame give up, unaona kwamba sina, nimefikia mwisho?
Titus, mimi napenda Mungu. Juu wakati nilitoka huko nilienda na nikaokoka.
What happened? It's okay, kaza kamba, itakuwa sawa.
Kuna dem tulishare hiyo story na akaniambia niende church. Nilienda church mpaka nikabatizwa. Nilibatizwa pale ukitoka museum kuna niko hapo. Kuna pool iko hapo kubwa, tulienda hapo na nikabatizwa. I think nilikwambia nilifanywa hiyo vitu kwa mwezi wa 3. Nikaokoka. Saa hii siwezi. Mi nataka niachane na hii maneno. Mi napenda Mungu.
Unaona umebetray Mungu? It's okay. Kuna wakati unakanga chini unaona unakosea Mungu sana.
Sana.
Mungu anakupenda. Okay? Marafiki wanaweza kukataa, dunia inaweza kukataa, lakini Mungu hawezi kukataa. Dunia inaweza kuwa ngumu kwako uone kwamba umefika mwisho, lakini Mungu hawezi kuacha. Unaweza achwa na watoto, kila mtu akuone kwamba we ni mtu wa kudanga, wanakukataa, wanakuhepa, lakini Mungu ako na mpango mwema na wewe. Mtumainie tu, mlilie, mlilie, manake kazi ya kudanga ipo mpaka kwenye Biblia. Kule ule mwanamke ambaye alimkimbilia Yesu Kristo, niko sure kwamba watu walimjudge, lakini hakuna time Yesu alimjudge. Na huo ndio Mungu wetu wa ukweli, alright? Watu watakujudge, dunia itakujudge, but Mungu hakuna siku ambayo atakuhukumu. Mimi kama Titus niko hapa leo hii kukupea tumaini la maisha kwamba Mungu yupo na Mungu anakupenda. Unapo feel umefika mwisho, dunia imekufikisha mwisho, mkimbilie Mungu na bila shaka bado anakukumbuka. So ulienda ukafanywa, ukabatizwa, uka backslide, si ndio? Sio ndio ku backslide, maybe uliamua hey, manze juu ya njaa nini, na ukaamua wacha nirudi. It's okay. It's okay to be okay, right? Kaza kamba tu, itakuwa sawa, right? Na pole.
Asante.
Pole. Watu wangu wameweza kuocha Team Kenya, Team Diaspora. Najua kwamba mmeweza kusikiza story, mmekuwa mkisaidia sana watu kwenye story zetu. Huyu ambaye niko naye amekuwa katika kazi ya kudanga for 15 years na leo hii anataka kutoka. Je, ni nani ako tayari kuweza kumshika mkono? Nani ako tayari tu kuweza kumsaidia aweze kujitoa? Unasikia kwamba mpaka anaenda kanisani anafanya then ana backslide. Je, nani ako tayari kuweza kusimama na yeye? Nataka uweze kutupia nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Angalau hawa watu wangu ambao wanakusikiza tuone kama watakuwa na anything towards you waweze kukusaidia mama. Nambari yako ya simu ni
0714 127 193. 0714 127 193.
Majina?
Naitwa Esther K Mengo.
Esther K Mengo. Esi, itakuwa sawa.
Sawa.
Alright? Kaza kamba. Watoto wanakutegemea, ni watu wengi wanakutegemea. Mi mwenyewe nimeona kwa macho yangu na mshikilie ule mama. Nikikuja umeniambia Titus, na feel nimfukuze, na feel nimtoe, lakini nashindwa nikimtoa ataenda wapi? Mungu ako na mpango na ndiposa leo hii tuko hapa. Sawa sawa. Usikufe moyo. Labda Mungu ako na mpango ni kwa nini tukaweza kufika kwa nyumba yako. Alright, umesema hii nyumba unalipa pesa ngapi?
6000 plus stima 500.
It's okay. Niko sure kwamba kuna mtu anaenda kusikiza. Team Diaspora, Team Kenya, hakuna mtu yenye uniangusha. And I'm 100% kwamba today Mungu anaenda kukumbuka. Okay? Unaenda kutoka street. Ukitoka utatuita tuweze kuona mahali umeanzia? Yes. Please let us know mahali umeanzia, mahali God amekufikisha. Tutafanya follow up, tufanye updates, pia watu waweze kujua kwamba we transforming life. Sawa sawa. It's okay mama. To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Esi kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Unapoisikiza story yake usimhukumu mahali popote, manake sisi wote ni wanadamu, mwenye hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwenye stori yake, kumbuka kwamba mimi hukuambia kila wakati kwamba unaweza jikuta mahali kama hapa, ama ndugu yako ama dada yako, usihukumu, don't judge. Umeweza kusikia chanzo haswa kilichomfanya kuweza kuingia street ilikuwa nini na kwa nini alikuwa akifanya vile. Alright, so usimjudge. So ameweza kutoa story yake. Kama uko na uwezo wa kuweza kumsupport, support her, itakuwa nzuri. Watu wangu wa Tales Chronicles 254 mazee, tuna shift, tunaenda kufungua backup channel yetu ambayo itakuwa ni Tales Tea Room 254. Mwende pale, manake pale Tales Chronicles kuna mambo 1 2 3 imefanyika. So guys, follow me on Tales Tea Room 254, itakuwa so amazing. Alafu niko na event pale Samburu. Jamani, nataka watu ambao tutapatana na wao tuende tufanye different projects pale, tuende kusaidia watoto, tuende kuchimba kama ni choo, miradi tofauti tofauti tuende kufanya, tuache legacy ya Tales Family. So wale wenye mko diaspora, wale ambao mko Kenya na mko tayari kuweza kushikana na sisi mikono, this is the correct time. Event inakuja mwezi wa 10. Tutakuwa tukitoa posta na bila shaka na tarehe kamili ambayo event itafanyika. Asanteni sana watu wangu, tunapomaliza story yake dada yetu, subscribe, like, comment, alafu pale chini ya notification bell on. Situkutane kwenye next episode. Kwa heri.